Sisi badala ya kuangalia baadhi ya watu waliofanya vizuri, tuwahubiri hao kama mfano wa kufanya vizuri. Sisi injili yetu ni kusema habari za Yesu, habari za akina PETRO, habari za akina Yohana. PETRO ndio wa wakati ule. PAULO ndio wa wakati ule. Nani walau katika dunia yetu, katika nchi yetu, katika wakati wetu, nani walau amejaribu kuwa PAULO yule? Kwa sababu huyu ni fundisho rahisi sana sisi kumfikia PAULO, kwa sababu ameishi kwenye mazingira yetu korofi na ameweza kuwa na sura ya aina ya PAULO.
Hii ni njia iliyo njema, kutembea katika utakatifu, haki na usawa. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.
KULOLA kila siku alikuwa anaomba kuanzia saa 6 mpaka saa 10 alfajiri. Kila siku usiku saa 6, saa 7 mpaka saa 11. KULOLA ni mtu aliyetembea maeneo mengi akitaka watu wajue Mungu. Ni Mungu wa kiwango gani? Lakini ulikuwa moyo wajue Mungu, watende mema. KULOLA amesogelewa na watu wengi wenye mali, hakuwaleta karibu kwa faida yake. Aliwaweka mbali ili wasije wakaharibu kitu alicho nacho. KULOLA akapata mateso mengi akiwa anajaribu kutetea kilichotakiwa kanisa la Mungu liwe hivyo. Akapata mateso mengi sana kwa sababu nusura uwe. Ni moja mtu aliye mfano wa kuigwa kwa namna ambavyo hana aliyemdhulumu, hana anayejitokeza kwamba alinifanyia vibaya. Hakuna mwanadamu anajitokeza atoe ujumbe wote, mimi alinifanyia vibaya. Hamna. Hamna. Na ukumbuke kukutana na watu wengi, kukutana makundi ya watu, na katika wengi hao hamna anayemlaumu. Ene, mimi kitu nilichosema, katika watu waliodhihirisha bidii kwa Mungu kupita wote Tanzania, mimi kwa vipimo vyangu KULOLA ametuzidi wote waliodhihirisha bidii kwa Mungu. KULOLA katuzidi waliodhihirisha bidii ya kuomba kutaka uwezo wa Mungu uonekane kupitia maombi tu. KAKOBE katuzidi wote. KAKOBE katuzidi wote. Kama unataka kwenye maisha yako ufanikiwe, jema mtu analoweza kufanya kuliko wewe, likubali, lipokee, lichuchumilie, litafute kwa gharama yoyote, wala usikusanye jema lake na udhaifu wake, kwa sababu hata wewe hapo ulipo haujawa perfect kwa kila kitu, haufanyi vizuri kwa kila kitu. Hapo ulipo, mimi hapa nipo, si ni mbarikiwa mimi? Sifanyi vizuri kwa kila kitu, sifanyi vizuri kwa kila kitu. Ndio maana mimi sikwambiagi ukamilifu, mimi nakwambiaga utakatifu. Mimi nakwambia mimi ni mtakatifu, sikwambiagi mimi ni mkamilifu. Sifanyi vizuri kwa kila. Kwa hiyo mtu aliyewahi kufiti kwenye eneo fulani ni vizuri sana na watu wajue. Najua sisi Afrika wajinga sana, Afrika wajinga sana. Wenzetu wanapohubiri akina PAULO, wanahubiri waliopigania hali fulani ya usawa kwenye nchi zao. Wanapohubiri akina Timotheo, wanahubiri akina PETRO, wanahubiri akina Yeremia, wanahubiri akina Yohana, ni walipigania ustawi fulani, standard fulani tunazoona kwenye nchi zao. Sisi badala ya kuangalia baba zetu ambao wamewahi kufanya vizuri, sisi badala ya kuangalia baadhi ya watu waliofanya vizuri, tuwahubiri hao kama mfano wa kufanya vizuri. Sisi injili yetu ni kusema habari za Yesu, habari za akina PETRO, habari za akina Yohana. PETRO ndio wa wakati ule. PAULO ndio wa wakati ule. Nani walau katika dunia yetu, Katika nchi yetu, katika wakati wetu, nani walau amejaribu kuwa PAULO yule? Kwa sababu huyu ni fundisho rahisi sana sisi kumfikia PAULO, kwa sababu ameishi kwenye mazingira yetu korofi na ameweza kuwa na sura ya aina ya PAULO. Nawahakikishia taarifa za kiporo kilichooza za kina PETRO, za kina Yohana haziwezi kubadilisha. Hazikubadilishi. Ila mtu aliyejaribu kuishi kama PETRO, kama Yohana leo hii, huyo ndiye anaweza kusaidia, kwa sababu huyu kaishi kwenye mazingira ambayo wewe unasema Yohana hakuishi kwenye mazingira haya. Huyu kaishi, na ni vema unaona katika dunia hii wapo wanaoishi kwa sura na mtazamo wa kina Yohana, wa kina Elia, wa kina PAULO, hata kama hawajafika. Usitake mpaka mtu awe na uwezo ule aliyokuwa nao Elia, aliyokuwa nao Daudi. Hebu wakati mwingine angalia mtu anayepita kwenye njia alizokuwa anapita Daudi kabla hajawa Daudi, alizokuwa anapita PAULO kabla hajawa PAULO. Mungu wetu asifiwe. Huyo mtu habari yake ihubiriwe. Huyo mtu mema yake ahubiriwe. Ahubiriwe akiwa hai, ahubiriwe akiwa amekufa. Ahubiriwe watu wetu. Sasa hivi sisi kila anayethubutu kufanya jambo, hapana, hubiri injili, usihubiri watu. Kwani injili tukisoma kwenye Biblia tusomi ni watu hao? Yaani mpaka uhubiri watu waliopigania usawa kwenye jamii fulani, sio usawa kwenye jamii yako. Kwa mimi nimekusudia kama nitashindwa, lakini wakati nimeweka rekodi ya aliyewahi kutaka kumbrandi KULOLA. Kwa nimetuma barua EAGT, nimetuma barua AGGCI, nimetuma barua TAG. Na nimewaahidi barua hizi nilizowatumia kuna mmoja anakuja kuisoma mbele ya jamii. Nitasoma barua ya EAGT nilivyoiandika. Nitasoma barua ya TAG nilivyoiandika, kwa sababu vyote zilitofautiana katikati mahali. Nitasoma barua ya AGCI nilivyoiandika. Alafu nitawaambia wananchi, njooni tuweke alama. Unayesikia njoo tuweke. Na uzuri ya alama, mimi ninachoamini sio lazima iwe na pesa nyingi, iwe ile ambayo, kwani hata tukishindwa yote tukasema tu siku moja au mbili tukutane pale nyumbani kwa KULOLA, tuombe tu. Yaani tuombe tu, tuombe, kila mmoja aseme roho yoyote, namna yoyote njema iliyokuwa ndani ya mtumishi wako KULOLA na iwe juu yangu, e Mungu wa mbingu na nchi. Namna yoyote iliyo sahihi iliyokuwa ndani ya KULOLA na iwe juu yangu, na iwe juu yangu. Mkarekodi hiyo, mkarekodi, mkaweka, alafu mkatawanyika. Kuna watakaotawanyika pale watatoka na spirit fulani ya maajabu sana. Ile spirit ndo dua. Hata KULOLA asingetaka aone lijumba, asingetaka aone sanamu. Limeweka li sanamu, sio limechora KULOLA. Hata mimi mwenyewe nisingetaka hata li sanamu, lakini lazima iwepo image. Sasa mimi ninachokujulisha, sijaombwa. Alafu mimi ni kama ni adui wa imani hiyo. Lakini nakuhakikishia hiyo ni moja ya eneo ambalo litafanya nimdai Mungu kwa mambo mengi sana. Hiyo ni moja ya eneo ambalo namkopesha Mungu. Yaani hilo deni fulani, deni fulani utaona tu baadaye. Kwani nyie kuna kitu mnaelewaga wakati kinafanyika? Kwani kuna kitu mnaelewaga? Hapa nimegawa barua, baada ya muda naenda mwenyewe kwa Mwaisabila. Nituma barua. Kwanza nitataka mrudi mkafuate majibu. Ila aliyepeleka kafuate majibu. Baada hapo narudi nileta barua. Unajua. Yaani hapa ndo mnaponisemaga mimi mbaya, kwa sababu nikisema mitandaoni msema utuambie. Nikiwaambia mjibu. Kwa sababu hii barua haikuwa ya kuamuru. Ilikuwa hoja, kwa nini kujibu tu kwamba sitaki?
Hoja yenyewe sijasema mweka alama, nimesema sijui kama mmeweka alama gani. Kama kuna alama mlioweka, asanteni sana. Kama hakuna mlioweka, tuungane na hii ambayo Mama KULOLA anasema ndio lilikuwa agizo la KULOLA kwamba iwekwe alama ya aina fulani. EAGT, asanteni sana. Mmemnunulia Mama KULOLA gari, sio ni Pajero, sio ni Nissan. Nissan. Mmemnunulia gari. Hongereni sana, asanteni sana. Kule nyuma wakati tumeenda zamani pale, Mama KULOLA alisema alikuwa anampa milioni 4 kila mwezi. Asanteni sana. Lakini ni alama gani ya mzee KULOLA imewekwa kuhusiana na mlango? Hivi ni hiyo gari Nissan? Ni hiyo milioni 4 kila mwezi? Kwani usijibu tu kwamba sisi tumeishia hapo? Nafikiri mimi naweza nikapuuza hicho alichofanya. Siwezi kupuuza. Mtakisema kwamba wenzetu wamejiwekea utaratibu huu kama alama ya utumishi wa mzee. Mimi na wewe, yule mtu kuna namna anatufunza uvumilivu kwa Mungu. Yule mtu kuna namna anatufunza kujitoa kwa Mungu, kujitoa mzima mzima. Yule mtu kuna namna anatufundisha kuikana dunia. Amekufa ana 100,000 sijui, na utumishi wake wote ule. Amekufa asiwa na laki ngapi benki? 100,000, 200,000 hivi, tatu hapa. Yaani haizidi hiyo tatu. Mungu wetu asifiwe. KULOLA amekufa yuko na laki. Utumishi wa KULOLA ni rafiki wa marais akina Pierre Nkurunziza, ni rafiki wa kina Kikwete, ni rafiki wa mawaziri, ni rafiki na marafiki Marekani, ana marafiki Uingereza, na marafiki Australia, na marafiki Israeli, na marafiki kila kona. Anakufa yuko na 200,000. Katufundisha kujitoa kwa Mungu. Usiweza kuchochewa na hao ambao ukachochewa na akina PAULO, mwenda wazimu tu. Mwenda wazimu tu. Chochewa na mtu aliyeishi kwenye mazingira yako yenye vinono, akaacha vinono. Mimi nimeenda kwenye nyumba yake pale, kachumba kabaya kanachokaa tu, hakana rangi, kadogo, sio chumba kama hicho kilichoweka mtumishi wa Mungu ndani hapo, sio chumba kama hicho, kabaya, kana ceiling board ya makaratasi yale ya zamani vile vinaopinda pinda vile, ceiling board mbaya mahali fulani, haijapakwa rangi, ukutani ni chokaa tu. Hiyo nyumba haijajengwa miaka ya zamani, imejengwa 2009, wakati wewe uishaanza kuishi kisasa, umeshaona nyumba za kisasa. Anatulia pale. Na kachoo fulani kabaya. Kachoo kabaya. Nasema mahali hapa pana mazingira bora kuliko hoteli. Nyumbani mwa Mungu ni bora kuliko kwenye nyumba za uovu. Anakaa kwenye kachumba kamejikana kachumba. Hata maaskofu walikuwa wanaumizwa, maaskofu wasaidizi wake wanaumiwa. Haiwezekani unalala kwenye kichumba cha kawaida, sisi tuna uwezo wa kulipa hoteli yoyote. Hujui mtu wa Mungu wewe. Mtu wa Mungu hakai kwenye nyumba ambalo nadhani linafanana naye heshima. Mtu wa Mungu anakaa mahali ambapo anakuwa na uwanja mpana wa kutafakari dhamana aliyokabidhiwa. Ndio maana akina Elisha, akina Elia walipewa chumba kizuri na wamama wafanya biashara na watu wafanya biashara kizuri na kitanda waliviacha, walienda kukaa mlimani. Mpaka tuseme habari za akina Yeremia, za akina Elia, akina Elisha. Usiseme habari za mtu uliyemuona leo. Kama unataka kuzijua kodi, zijue kodi hizo. Hizo ndio kodi hizo. Hizo ndio kodi hizo. Wale ambao wamestahili heshima, wamestahili kukumbukwa, wamestahili walau kufanywa kitu fulani cha maana, wafanyie sana cha maana. Na siku utamdai Mungu. Kwa mimi nimekusudia nitamuona Mwaisabila, atajibu lolote, hamna shida. Nitafanya safari baada ya kongamano, mimi nafanya safari.
Mwanza. Maana niliwaambia wale wanaotoa hela, nikamwambia Haruni zio uziweke tu kwa zawadi. Wale mnaotoa. Niwaambia hizi zingine wanaotoa za mwanzo wa mwezi, za kila mwezi wanaojisikia. Endelee tu kutoa na msizingize kwenye matumizi mengine. Nafanya safari naenda Mwanza. Lakini ninapokwenda Mwanza nita kati ya Dodoma pale naenda kwa Mwakipesile. Tena nitawapigia, nitawatuma mtu awaambie mimi nakuja. Unikimbie wakati nilikwambia nakuja. Kwa sababu mimi pia sio mtu wa kufika kwako alafu nisikukute. Yaani sio level yangu hiyo. Yaani mimi sio level ya nije nikutafute tu nilikuwa namuulizia fulani, sio level. Natuma mtu anakuhoji, ukatae wewe. Anakuambia mchungaji anakuja. Ndio maana mimi huwezi kuona hata naenda mahali napiga simu mimi. Wana hapa wengine wakupigie. Mchungaji anakuja. Sina nafasi, sipo. Sema anakuja kiofisi, haji kuona wewe. Anakuja kiofisi kwa hata asipokuta wewe anakuja ofisini. Yoyote atakayemkuta naongea naye. Kwa sababu si washurutishi. Yule mama anasema kuna maagizo alipewa na KULOLA iwekwe alama fulani. Kwani wamemsikiliza kwa kiasi gani? Na kwani tusiweke? Kwani wasiweke? Yule Wile akipambana kufafanua inaonekana anataka ulaji, kwa sababu kweli maisha yake mengi aliyatoa kwa
Hii ni njia iliyo njema, kutembea katika utakatifu, haki na usawa. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.